Hivi nikakutana amedinywa na MC Chris mara tatu. Akuja hapa akatae. Muende mumuulizie kwa live yake kama hajadinywa na MC Chris. 'Cause I have evidence. Nilichukua hiyo evidence, nilipiga screenshot kutoka kwa simu yake. Sasa hapo wanaitana na eti bro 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 bro. Eh, nikasema bro gani hapa? Amedinywa na MC Chris three times. Amedinywa mara tatu na MC Chris. Eh? Na ako hapo eti anataka nimchukue nimpeleke kwa MC Chris. MC Chris yako hapa ametengeneza pano eti Captain Samir anapenda and Sabrina. Eh, nikamwambia wewe wewe, you think I don't know you. Umedinyana Sabrina na alafu unataka kuniletea. Kumbe mimi nilikuwa nafikiria niko mchanja. Kumbe hata amedinya ana. Amedinya hadi ana amemdinya. Niligongewa left, right and center. Si pula hapa. Hey, nonsense. Mataka ya umbwa. Nilidinyiwa. Huyo mwanamke si pure, mbona mkituona Fispot, mliona mimi na nani kwa Fispot, guys? I'm saying this on a honest note. Hiyo siku mlituona mimi na ni mbona kwenda Fispot? Nilimkuta akiwa na text. Akaadmit ye peke yake nikiwa nimemrecord. Walidinyana hata hiyo yeye ndiye aliniambia mara tatu. Kama mwanamke amekwambia walidinyana mara tatu, iko sure wamedinyana mara hata 10. Mwanamke akikwambia wamedinyana mara tatu, I'm very sure wamedinyana hata mara 10. Amedinywa hadi na MC Chris. Sasa ningeweka wapi uso wangu? Eti sasa nimbebe kwenda Fispot, ninakaribishwa na MC Chris. MC Chris ndiye ananikaribisha na amedinya mwenye ananikaribisha. Ah, nilichoka mimi nikasema hapana, nikasema wewe ubaki huko, nonsense. Nonsense. Mtu amedinywa, haya amedinywa. Hana hata sikuwa na mahali naekelea. Mtu amedinywa na kila mtu. Unashindwa unaekelea wapi kichwa kama mwanaume? Unaekelea, huwezi hata pata peace of mind. Afadhali Paris alikuwa maraya wa kirap, wa clubs. Eh? Huyu sasa amedinywa na watu marafiki wako wa karibu.